Promover TV, a home of testimonies.
Bwana sifiwe. Tunajua mwezi wa 9 ni lango la robo ya mwisho ya mwaka. Haleluya. Bwana sifiwe. Na tunamshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo ametusaidia kuianza robo ya mwisho ya mwaka, tukijua Mungu hutenda mambo yake kupitia majira na nyakati. Haleluya. Na leo ikiwa ni tarehe 30 ya mwezi wa 9, imempendeza Mungu tuweze kukikamilisha kile ambacho amekikusudia. Hebu sema tu ya kwamba Mungu aseme na wewe tena jioni ya leo. Baba, ninakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema. Ninaliadhimisha jina lako. Sante kwa neema yako ya ajabu ambayo imetuwezesha kuwa mbele zako tena siku hii ya leo, ikiwa ni siku ya mwisho kwa mwezi huu wa 9. Nakushukuru kwa jinsi umetusaidia kwa mwezi mzima. Na sasa tunapokwenda kuhitimisha ratiba hii, Roho Mtakatifu, ninajinyenyekeza na kushuka mikononi mwako. Tusaidie kumaliza kwa ushindi. Maana neno lako linasema ni heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo. Na tumejua ya kwamba wewe ni Alfa na Omega. Ulianza nasi tarehe 1 ya mwezi wa 9. Bwana, maliza nasi tena. Tupe neno litakalo tusaidia kutuingiza katika majira yaliyo mbele yetu, kutuingiza katika mpango uliouandaa juu ya maisha yetu, ili kuishi kwetu katika ulimwengu huu kukakutukuze wewe, na mwisho baada ya maisha yetu haya, e Bwana, tukaishi pamoja na wewe katika ulimwengu tunaoendea. Sante kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Lithibitishe neno lako tena ya kwamba wakikusanyika wawili au watatu kwa jina lako, wewe unakuwepo katikati yao. Sante kwa sababu upo katikati yetu. Tunaomba hayo machache katika jina la Yesu, na watu wa Mungu waseme amina. Haleluya. Amen. Tunamshukuru Mungu kwa mwezi wetu wa 9. Ulikuwa ni mwezi wa kumjengea Mungu madhabahu ya maombi. Bwana sifiwe. Kwa wale ambao tumekuwa pamoja, ilikuwa ni mwendelezo wa kile Mungu alikianzisha mwezi wa 8. Mwezi wa 8 umekuwa ni mwezi wetu wa kumjengea Mungu madhabahu za mioyo yetu, na kutoka kwenye madhabahu za mioyo yetu Mungu anatafuta tumwinulie madhabahu ya maombi. Bwana sifiwe. Na kwa nini Mungu anatafuta tumjengee madhabahu ya maombi? Yeremia 29 mstari wa 11, neno la Mungu linasema kwa nini madhabahu ya maombi? Haleluya. Kwa nini madhabahu ya maombi? Hata sitaki kurejea kuangalia nini maana ya maombi, maana najua kila mmoja anajua. Haleluya. Yeremia sura ya 29 mstari wa 11 anasema, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Nami nitaonekana kwenu, asema Bwana. Nami nitawarudisha watu wenu waliofungwa, nami nitawakusanya ninyi, nikiwatoa katika mataifa yote na katika mahali pote nilikowafukuza, asema Bwana. Nami nitawaleta tena hata mahali ambapo kutoka hapo naliwafanya mchukuliwe mateka. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye hii mistari Mungu anaanza kufunua Mpango alionao kwa ajili yetu. Anasema najua nina mawazo ninayowaza juu yenu, nayo ni mawazo ya amani, wala si mawazo mabaya. Haleluya. Linatupa kujua ya kwamba kumbe Mungu ana mpango na maisha yetu, ya kwamba kumbe hajakaa tu mbinguni, lakini yuko akitutazama, yuko akitupangia mema. Na anasema mawazo niliyo nayo ni mawazo mema wala si mabaya. Manake anaweka wazi mpango alionao juu yetu, ya kwamba ni nami ninajua ya kwamba ninawawazia yaliyo mema. Manake nini? Mchana usiku, haleluya, uko ndani ya moyo wa Mungu. Anapokutazama, anapoangalia kutoka mahali ulipo, anakuwazia mema. Anasema najua ya kwamba ninayo mawazo juu yenu, nayo ni mawazo ya namna gani? Sio ya kuwahukumu, sio ya kuwaangamiza. Bwana sifiwe. Sio ya kuwatakia mambo yasiyofaa, bali mawazo ninayowaza juu yenu ni mawazo mema. Bwana sifiwe. Ya kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Manake Mungu anao mpango juu ya maisha yetu. Na ni maisha gani yanayoyasema? Kuwaingiza katika hatima zenu, to give you an expected end. Bwana sifiwe. Kuhakikisha mnaishi maisha ambayo Mungu amekusudia tuweze kuyaishi na tupate matokeo ambayo aliyakusudia. Ndiyo mawazo aliyonayo. Kwa maana nyingine ni nini? Mawazo ya Mungu ni kutuingiza kwenye hatima zetu. Na tunapozungumza kwa habari ya hatima tunamaanisha nini? Kuishi kile ambacho Mungu alikukusudia kuishi, ikiwa ni yeye amekuleta duniani. Tulisema ya kwamba hatukujileta duniani. Yohana sura ya kwanza mstari wa 11 na wa 12. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ya kwamba bali waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, waliozaliwa si kwa damu wala kwa nyama, si kwa mapenzi ya mwanadamu, bali kwa mapenzi ya Mungu mwenyewe. Maana yake nini? Mungu ndiye aliyependezwa tuwepo. Na ikiwa Mungu ndiye aliyependezwa tuwepo, hakutuleta bila kuwa na kusudi. Mesema kwenye Warumi sura 8 mstari wa 29 ya kwamba aliwajua tangu asili, akawachagua, akawaita, haleluya, akawahesabia haki ili waweze kufananishwa na mfano wa mwanawe. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kabla haujatungwa mimba, Mungu alikujua. Na ikiwa alikujua, akakuchagua, akakutoa ulikokuwa, akakufanya kuwa wa kwake. Na alipokuchagua akakuita, he gave you a call. Manake nini? Akakupa kusudi la kulitimiliza uwapo duniani. Na anasema sasa, mawazo ninayowaza juu yenu, na angalia ni kwa namna gani nitawarejesha kwenye kusudi la kuishi kwenu. Anasema nahangaika kila ichwapo, kila kuchwapo, ni kwa namna gani utarudi kwenye kile ambacho Mungu amekikusudia, na mpango huu unatimiaje? Akasema ya kwamba mstari wa 12, ni kwa namna gani Mungu anakwenda kutimiza huu mpango? Ni kwa namna gani haya mawazo yaliyo mema ambayo Mungu anatuwazia yatakwenda kutimia? Anasema mtaniita. Bwana Yesu asifiwe. Mtakwenda na kuniomba nami nitawasikiliza. Maana yake ni kupitia kuomba kwetu. Bwana asifiwe. Ni kupitia kumuita Bwana ndipo mawazo anayotuwazia yataweza kutimia. Na ndiyo maana tumesema ya kwamba ni mwezi wa kumjengea Mungu madhabahu ya maombi, ili kupitia madhabahu ya maombi atuingize kwenye hatima zetu, atuingize kwenye maisha aliyotukusudia, atufanye tuwe na maisha yenye maana, Atufanye tuishi maisha ya thamani. Na anaendelea kusema ya kwamba nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Mstari wa 14, nami nitaonekana kwenu, asema Bwana. Haleluya. Ya kwamba mkiniomba nitawasikiliza, mkinitafuta mtaniona, nami nitaonekana kwenu. Na matokeo ya Mungu kuonekana ni nini? Anasema ndipo nitakapowarejesha kwenye hatima zenu, nami nitawarudisha watu wenu waliofungwa. Haleluya. Ya kwamba mtakaponitafuta nikaonekana kwenu, ndipo nitakapowarejesha watu wenu waliofungwa, ndipo nitakapowarejesha kwenye nchi ile ambayo niliwakusudia mkae, ndipo nitakapowajenga tena, ndipo nitakapowainua tena, ndipo nitakapowabariki tena, ndipo mtakapoishi kulingana na kusudi nililowakusudia. Mtakaponitafuta mtaniona. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana yake ni kupitia madhabahu ya maombi tutamtafuta na ataonekana kwetu, na atakapoonekana atavirejesha vilivyopotea, na atakapoonekana atayatengeneza yaliyoharibika, na atakapoonekana kwetu atatusimamisha tena, na atakapoonekana kwetu hata mti uliokatwa utachipuka tena, atakapoonekana kwetu mifupa mikavu itaishi tena. Bwana Yesu asifiwe. Na tukaangalia Jumamosi ni kwa namna gani, ni kwa namna gani tutaomba, ni kwa namna gani tutamwita. Tukasoma kitabu cha Luka, Kristo akiwa ametupa viwango vitatu vya maombi. Luka sura ya 11 mstari wa 9 mpaka wa 10. Bwana Yesu asifiwe. Luka 11 mstari wa 9 mpaka wa 10. Haleluya, aliyefika anaweza kutusomea.
Luka 11 mstari wa 9 mpaka wa 10, neno la Mungu linasema, nami nawaambia, ombeni nanyi mtapewa.
Bwana asifiwe.
Amina.
Anasema hivi, nami nawaambia ombeni nanyi mtapewa.
Tafuteni nanyi mtaona.
Bwana asifiwe. Anaendelea kueleza hadithi bini inahusisha kupewa tu. Bwana asifiwe. Asingesogea kiwango cha pili. Amesema ombeni nanyi mtapewa, kiwango cha kwanza. Lakini anasema hatuishii kwenye kupewa, hatuishii kwenye kupokea. Anaendelea kiwango cha pili, anasemaje? Tafuteni nanyi mtaona. Haleluya. Kiwango cha pili cha maombi, tafuteni. Hapa amesema kwenye Yeremia ya kwamba mtakaponitafuta nitaonekana kwenu. Amesema cha kwanza ya kwamba mtaniita, mtakwenda na kuniomba nami nitawasikiliza. Bwana asifiwe. Ya kwamba mtakaponiomba, mtakaponiita, nitafanyaje? Nitawasikiliza. Lakini anaendelea anasema hivi, nanyi mtanitafuta na kuniona. Maana yake kuna kiwango kutoka kwenye kusikilizwa, kuna kiwango cha kumuona Mungu. Na unamuonaje Mungu? Anasema mtakaponitafuta nitaonekana kwenu, na nitakapoonekana kwenu ndipo nitakapowarejesha waliofungwa. Kuna kile cha kwanza cha Mungu kukusikiliza, hajafanya kitu. Haleluya. Amekusikiliza kwa sababu sikio lake sio zito. Ukiomba anakusikiliza. Lakini anasema ya kwamba mtakaponitafuta nitaonekana kwenu.
Kuna tofauti ya kusikilizwa na kuonekana. Anaweza akakusikiliza akiwa huku chumbani na wewe humuoni, na wewe uko hapa ukaomba na akakusikiliza. Lakini anasema hivi, kuna kiwango cha pili, mtakaponitafuta manake atatoka. Bwana asifiwe. Mtakaponitafuta ataonekana kwenu. Wakati mtakapoomba atawasikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ya kwamba tafuteni nanyi mtaona. Na anaendelea kusema
Bisheni nanyi
bisheni. Anaenda tena kiwango kingine, nanyi mtafanyaje?
mtafunguliwa.
Mtafunguliwa. Nanyi mtafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Na Jumamosi iliyopita tukaanza kuangalia kiwango cha kwanza cha kuomba. Ombeni nanyi mtapewa. Kila ombaye hupewa. Haleluya. Ukitafakari wakati Mungu anampa Musa namna ya kujenga ile hema ya kukutania, ilikuwa na sehemu ngapi? Ilikuwa na sehemu tatu. Ehe, nani anakumbuka? Naweza kutukumbusha hema ya kukutania. Haleluya. Nataka tujifunze tukiangalia mfano huu. Wakati anajenga, anatengeneza, anamtengenezea Mungu makao, alitengeneza ile hema ya Bwana, si ndio? Na ilikuwa na sehemu tatu, hema ya Bwana. Na sehemu ya kwanza ilikuwa ni hema ya kukutania. Sehemu ya pili kulikuwa na pazia, Bwana asifiwe, linalotenga ile hema ya kukutania. Halafu sehemu inayofuata palikuwa panaitwa patakatifu. Halafu kulikuwa na sehemu ya tatu panaitwa
Patakatifu pa patakatifu.
patakatifu. Haleluya. Kwenye hema ya kukutania kila mtu alikuwa anaruhusiwa kuingia, mgeni, mwenyeji, Bwana asifiwe, angeingia hapa. Ni mahala pa kila mtu. Na kuna hii sehemu ya pili patakatifu, waliokuwa wakiruhusiwa kuingia ni watu gani? Makuhani. Haleluya. Na hii sehemu ya tatu aliyekuwa anaruhusiwa ni kuhani mkuu, na angeingia mara moja kwa mwaka kwa ajili ya kufanya nini? Upatanisho. Sasa tunaifananisha hii hema ya kukutania na haya maombi ya kiwango cha kwanza, maombi ya kuomba, mahala ambapo kila mtu awe mwenye dhambi anaomba. Bwana asifiwe. Ameokoka, hajaokoka, amebanwa, atasema Mungu nisaidie. Mahala pa kila mtu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kiwango cha kwanza cha maombi, mahala ambapo uko kama mtoto mdogo, mtoto mdogo kazi yake ni kuomba, baba naomba hela nikanunue kalamu, baba anampa. Bwana Yesu asifiwe. Leo mtoto wangu asubuhi tu alivyoamka akaniambia, mama, leo ni birthday yangu. Bwana asifiwe. Bila kujua ninaweza kuifanya au siwezi kuifanya, na anakuwa na matarajio. Asipokula pilau, asipokunywa soda, anaweza akanung'unika. Kwa nini? Ni mtoto, ni mtoto mdogo. Mahala Ombeni nanyi mtapewa. Kiwango cha chini kinachokupa ushirika na Mungu wa kiwango cha baba na mtoto mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mahala ambapo ukiingia kwenye maombi, maombi yanaongozwa na mwili wako. Maombi yanaongozwa na matamanio ulionayo. Maombi yanaongozwa na kilichoko ndani ya moyo wako. Maombi yanaongozwa na mazingira yanayokuzunguka. Maombi yanaongozwa na mwili wako. Mahala ambapo unapeleka mahitaji yako ya kimwili. Maana yake nini? Katika kiwango hiki ni mtu aliye mwilini totally. Sina pesa, Mungu naomba pesa. Na Mungu anakupa. Na uhusiano wako na Mungu unaishia kwenye kuomba na kupewa. Bwana asifiwe. Haleluya. Anasema mtakaponitafuta nitaonekana kwenu. Maana yake nini? Anaweza akakupa bila kumuona. Nikatoa mfano wa yale makutano waliokuwa wakimtafuta Yesu kwa ajili ya mikutano, Yohana sura ya 6. Haleluya. Hawana shida na Yesu, hawana shida ya kumjua, hawana shida ya kujua kama ndio Masihi, lakini kinachowapeleka kwenye mikutano ile ni kwa sababu walikula mikate wakashiba. Anasema najua kwa nini mnanitafuta, sio kwa sababu mliona ishara, bali kwa sababu mlikula mikate. Haleluya. Haleluya. Na mikate ikikosekana, ushirika unakufa. Kwa nini? Kinachompeleka kwenye maombi apate mikate ni wale washirika. Akiomba miezi mitatu mahali fulani majibu hayajatokea, atatafuta nabii mwingine. Kwa nini? Anachotaka ni mkate. Ukichelewa kuja mezani au usipokuja, hana shida na kumjua Mungu, anachotafuta ni mikate. Kiwango, ombeni nanyi mtapewa. Bwana Yesu asifiwe. Mahala pa kila mtu ni mahala penye mkusanyiko mkubwa, lakini tukasema ya kwamba maisha tulionayo ni zaidi ya kupewa. Amesema kwenye Mathayo sura ya 6, maisha je, si zaidi ya chakula? Ya kwamba tunachohitaji ni kuishi maisha na sio kula. Ikiwa tunakula, tunakula ili tuweze kuishi na sio kwamba tunaishi ili tule. Chakula kinatakiwa kutusaidia kuishi. Bwana asifiwe. Ya kwamba haya mahitaji tunayoyahitaji yanatakiwa kutusaidia tuishi sawasawa na mapenzi ya Mungu. Ikiwa ni mafanikio ya kifedha, yanatakiwa kulenga ya kwamba utakapoinuliwa kiuchumi, kuinuka kwako kukusaidia na kukuwezesha kuliishi kusudi la Mungu na sio vinginevyo. Ikiwa ni ndoa unatafuta, Mungu anapokupa ndoa, hii ndoa inatakiwa kukusaidia kuliishi kusudi la Mungu, na sio kwamba ukiingia kwenye ndoa ndio unakuwa umemaliza. Hatukuitwa tuoe na kuoana. Haleluya! Liko kusudi ambalo Mungu alituumbia, na ikiwa kuna kuoa na kuoana ni kwa sababu Mungu ameona vitatusaidia kuliishi kusudi la Mungu. Kwa hiyo tunachotafuta ni nini? Tunalitafuta kusudi la Bwana. Haleluya. Tunatafuta kuyaishi mapenzi ya Bwana. Na Mungu akaachilia mahitaji yetu ili kutuwezesha, ili kutusaidia, ili kuturahisishia. Lakini tunajua ya kwamba kuna zaidi ya kuingia kwenye ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Na tukazungumza kwa habari sasa ya kiwango cha pili, maombi ya kutafuta. Umetoka kwenye kile kiwango cha kwanza, unaingia kwenye kiwango cha pili. Ni kiwango kipi? Kiwango cha kumtafuta Mungu mwenye mikate na sio mikate. Kiwango cha kumtafuta, anasema mtakaponitafuta nitaonekana kwenu, na nikionekana kwenu nitarejesha waliofungwa. Nikionekana kwenu nitawarejesha kwenye nchi ambayo nilikusudia mkae. Nitakapoonekana kwenu nitawarejeshea urithi wenu. Kiwango cha pili cha kutafuta. Bwana Kiwango cha kuzitafuta njia za Mungu, ya kwamba Mungu, pamoja na kwamba nina mahitaji haya, pamoja na kwamba ninahitaji gari, pamoja na kwamba ninahitaji nyumba, pamoja na kwamba ninahitaji biashara, lakini wewe unanijua zaidi ya vile ninavyojijua. Wewe unajua vema ni nini ninakihitaji. Wewe unajua ni jambo gani ukinifanyia litaniwezesha kutembea kwenye kusudi lako. Pamoja na kwamba ninahitaji hiki, lakini ninajiachilia kwako, nikiyatafuta mapenzi yako, nikilitafuta kusudi lako, kwa sababu wewe unanijua vema kuliko ninavyojijua, na ulinileta duniani niweze kuliishi kusudi lako.
Amen.
Maombi ya kumtafuta Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe. Haya ndiyo maombi ya watu wanaozitafuta hatima zao. Hatima haipo kwenye kuomba na kupewa. Bwana Yesu asifiwe. Utapewa, utaondoka, kesho utaishiwa, utapewa, utaondoka, na itaishia hapo. Mungu hajawahi kutoka mahali ulipo, haleluya, mahali alipo. Lakini anasema mkinitafuta, I will reveal myself to you, mtanijua. Na Mungu anatafuta tumjue. Bwana Yesu asifiwe. Anataka tuyajue mapenzi yake, anataka tuyajue, tujue kusudi lake. Yesu anasema kwenye Yohana 17, Bwana Yesu asifiwe, ya kwamba ile kazi ulionituma nimeimaliza. Anasema ya kwamba wakujue wewe uliye Mungu wa kweli, na huu ndio uzima wa milele. Manake anachokuja kukifanya Kristo duniani, anataka watu watoke kwenye kuomba na kupewa, anatafuta watu wamjue Mungu wao, watu wamjue muumba wao, watu wazijue njia zao.
Amen.
Kwa nini mpendwa? Kwa nini kuzitafuta njia za Mungu? Kwa nini kuyatafuta mapenzi yake? Anasema mawazo yangu yako juu sana tofauti na mawazo yenu, na njia zangu zi juu sana tofauti na njia zenu. Kwa hiyo tunachokifanya ni nini? Tunatafuta kutoka kwenye njia zetu tuingie kwenye njia zake, maana ni kupitia njia zake tutaliishi kusudi la Bwana.
Amen.
Ni kupitia mawazo yake. Anasema najua mawazo ninayowawazia ninyi. Kwa hivyo tunapomtafuta Bwana tunatoka kwenye mawazo yetu, kwenye mtizamo wetu jinsi ya kufanikiwa duniani, na tunaingia kwenye mawazo yake, ni kwa namna gani tuishi ili tuweze kufanikiwa. Kiwango cha kumtafuta, nikasema ni katika kiwango hiki unapoanza kumtafuta Mungu, Bwana asifiwe, anaanza kukutazama. Anatazama msingi uliosimamia, anaanza kukutengeneza, anaanza kukubadilisha. Ulienda unaomba mkate, Bwana asifiwe, unashangaa Mungu anaanza kushughulika na wewe. Mahala ambapo atakwambia ni kweli umeomba mkate, lakini mkate hautakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli umeomba hiki, lakini nakwambia ya kwamba sicho unachokihitaji ili uweze kuliishi kusudi langu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaanza kubadilisha, kushughulika na wewe, kukutengeneza, kukutoa kwenye njia zako, kukutoa kwenye kawaida yako. Anabadilisha namna yako ya kufanya mambo. Anaanza kukubadilishia asili yako, mahala ambapo anaanza kufunua chanzo cha tatizo lako. Bwana Yesu asifiwe, ili akuingize kwenye mpango wake. Pamoja na kwamba uliomba hiki, lakini angalia, ikiwa hivi ndo itakuwa njema. Angalia, ukipewa hiki hakitakufikisha mbele, bali ukiomba hiki na ukakipokea ndicho kitakusaidia. Maombi ya kumtafuta Bwana. Akasema Musa ya kwamba ninataka kuzijua njia zako, nifundishe njia zako. Ametembea mno na kuomba na kupewa. Haleluya. Ilikuwa akinyosha fimbo yake mambo yanatokea. Ombeni nanyi mtapewa. Anasema hapana, kuna zaidi. Anasema nifundishe njia zako nipate kukujua, maana iko siri katika kumjua Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na huu ndio uzima.
Tunapotembea na Mungu tunayemjua, anasema na hao wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda makuu. Wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda makuu. Meshach, Shadrach na Abednego walimjua Mungu wao, they knew him. Wanamwambia Nebukadneza, usiwe na tabu kuzungumza maneno mengi. Hata ukizungumza kwa namna gani, hatutaabudu sanamu. Tunamjua Mungu tunayetakiwa kumwabudu, na ni yeye ndiye tutakayemwabudu. Fanya unachoweza kufanya. Tunamjua Jehova ya kwamba anaweza kutuokoa, na hata asipotuokoa yatakuwa ni mapenzi yake, bado hatutaabudu sanamu. Walimjua Mungu wao, wakatupwa kwenye ile tanuru ya moto. Bwana Yesu asifiwe. Wakiwa wanamwadhimisha Mungu. Hawakutupwa wakiwa wanalia, hawakutupwa wakiwa wanaomboleza. Mpendwa, walitupwa kwenye ile tanuru, wanasema ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Wanatupwa kwenye tanuru, wanamwadhimisha Mungu kwa sababu wanamjua, na kwa sababu walimjua. Haleluya. Hakuna namna ukamjua Mungu ukatupwa kwenye tanuru ukiwa peke yako. Walitupwa watatu, walitupwa pamoja naye, wakaendelea kumwadhimisha Mungu wakiwa kwenye ule moto. Nebukadneza anapotazama anasema, je, hatukutupa watu watatu? Bwana asifiwe. Yuko wanne, kwa sababu walimjua ya kwamba siko peke yangu, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, yuko ndani yangu, na aliye ndani yangu ni mkuu kuliko aliye nje. Haijalishi ni nini kinakuja, ya kwamba vita hii siyo yangu, bali ni vita ya Bwana. Aliyesema atanipigania ni mwaminifu, aliyesema atanivusha salama ni mwaminifu, kwa sababu namjua. Kiwango cha pili, kutafuta kumjua Mungu, kutafuta kuzijua njia za Mungu. Na haya maombi mpendwa, ndio yatakayokuingiza kwenye hatima ambayo Mungu ameiandaa kwa ajili yako. Maombi ya kumtafuta Mungu. Wakati mmoja Yakobo anatoka kwa Labani, anarudi kwenye nchi yake. Mwanzo sura 32. Bwana asifiwe. Na kadri alivyokaribia, anakumbuka jinsi alivyotoka. Anakumbuka ile hati ya mashtaka ya kumuua ambavyo ilikuwa imesimama kwake. Na mtu anayekwenda kukutana naye ni yule yule aliyesema siku nitakayokuona nitakuua. Bwana asifiwe. Kadri anakaribia kufika, jasho linamtoka. Anasema nitafanyaje? Akaanza kutumia akili zake. Bwana asifiwe. Kwa sababu alikuwa amebarikiwa, akachukua kwenye wanyama aliokuwa nao, akawatuma watu ya kwamba nendeni kwa Esau mkamwambie mtumwa wako Yakobo anakuja na hizi ndizo baraka. Bwana asifiwe. Haleluya. Walipoenda wale watumishi wake aliyowatuma, wakamwambia, wakamletea taarifa ya kwamba Esau anakuja akiwa na watu 400 kuja kukulaki. Yakobo akachanganyikiwa. Bwana asifiwe. Watu 400, mtu ambaye alisema siku nitakayokuona nitakuua. Haleluya. Akatumia njia zake ya kwamba wacha pengine nimpe kati ya baraka ambazo ninazo. Hey, Esau anasema nimebarikiwa kuliko wewe ulivyobarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Njia zake zikagonga mwamba. Kila anachojaribu kufanya hakileti matokeo. Akakumbuka ya kwamba sahi ninamhitaji Mungu. Ninamhitaji Mungu. Ikiwa ni mali ninazo, ikiwa ni wanyama ninao, ninachohitaji sio mali tena, ninachohitaji ni Mungu mwenyewe. Mpendwa, ikiwa unatafuta kuingia kwenye hatima yako, unachohitaji ni Mungu wala sio vitu. Unachohitaji ni kumjua Mungu wala sio baraka za mwilini. Na Yakobo alipoingia kumtafuta Mungu, amejaribu kutumia njia zake, bado hazijamletea matokeo.
Kucha. Akashindana na Mungu. Bwana asifiwe. Na kwa sababu aliingia kumtafuta Mungu, akashindana na yule malaika. Malaika akamwambia, jina lako nani? Akamwambia naitwa Yakobo. Akamwambia hutaitwa tena Yakobo, utaitwa Israel. Maanake alichokuwa anahitaji ni kubadilishwa. Bwana asifiwe. Alichokuwa anahitaji ni kutengenezwa upya. Na wakati Israel anakutana na Esau, haleluya, sio Yakobo tena aliyemnyang'anya haki yake ya uzaliwa wa kwanza, anakutana na mtu aliyebarikiwa na Bwana. Oh, na Esau akasema hakuna shida kati yangu mimi na wewe. Kwa nini? Alijua mambo aliyokuwa nayo yasingemsaidia, bali alimhitaji Bwana. Na alipokutana na Bwana, Mungu anambadilisha Yakobo. Analivua vazi alilokuwa nalo, anaiondoa asili aliyokuwa nayo, anaondoa mtizamo aliyokuwa nao, anamwambia hutaitwa Yakobo, utaitwa Israel. Na Israel ndo anayeweza kuingia kwenye hatima. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kiwango cha kutafuta, kumtafuta Bwana hapa. Bwana asifiwe. Umetoka kwenye hema ya kukutania, umeingia patakatifu. Patakatifu hapakuwa pa kila mtu. Haleluya. Nimesema maombi ya kumtafuta Mungu ndiyo yatakayokuingiza kwenye hatima yako. Na mpendwa, sio kila mtu anaitafuta hatima yake. Wako wengi wanaishi maisha yao na watayamaliza maisha yao hawajawahi kuingia kwenye hatima zao. Ni mpaka yule mtu amejua kusudi la kuishi kwake, akaamua kuitafuta hatima yake. Haleluya. Bwana asifiwe. Maombi ya kumtafuta Mungu. Ilikuwa ili kuhani aweze kuingia patakatifu, kulikuwa na madhabahu hapa. Haleluya. Ya kuteketeza. Walikuwa wakitoa sadaka ya kuteketezwa. Na ili aingie hapa kulikuwa na birika la maji, lazima anawe. Haleluya. Ili aingie hapa kulikuwa lazima damu imwagike hapa ya kumtakasa yeye. Haleluya. Ili kuingia maombi ya kumtafuta Bwana kuna gharama ya kulipa, na ndio maana kundi kubwa linaishia hapa. Sio kila mmoja anaingia kwenye kumtafuta Mungu. Bwana asifiwe. Anasema mtakaponitafuta mtaniona, lakini mkinitafuta kwa moyo wenu wote. Maana yake kuna nguvu inayohitajika, kuna kuwekeza moyo wako wote katika kumtafuta Bwana. Na tunajua kutafuta kitu mara zote huwa sio kitu rahisi. Mpaka unakitafuta ni kwa sababu hakionekani kwa haraka. Sio kiwango cha maombi kitakachokuletea majibu, ni pale ambapo utaamua kutoka kwenye comfort zone. Ni pale ambapo utaamua kugeuza mtizamo. Ni pale ambapo utatambua ya kwamba kumbe liko kusudi linalotakiwa kulitafuta. Destiny chasers. Unaanza kuitafuta hatima yako. Unaanza kuyatafuta mapenzi ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Ya kwamba utahitaji kujidhabihu. Utoke kuwa mwilini uwe mtu wa rohoni. Haleluya. Utoke kuomba maombi ya mambo ya mwilini, uanze kumtafuta Mungu aliye roho. Anasema mtakaponitafuta mtaniona. Utamtafutaje Mungu aliye roho? Maana yake lazima utoke mwilini. Haleluya. Ukubali utu wako wa nje ufe, uamue kuingia mwilini. Na hapa patakatifu kulikuwa na kinara cha taa, kulikuwa na meza ya mikate. Haleluya. Maana yake nini? Unaingia kwenye maombi ya kuongozwa na Roho Mtakatifu. Yeye ndiye atakufundisha njia za Bwana. Bwana asifiwe. Yeye ndiye atakufundisha mapenzi yako. Unapokubali kufa, unapokubali kuacha mwili wako, maana patakatifu hauingii ukiwa na mwili wako, hauingii ukiwa mwilini. Haleluya. Na ili kutoka mwilini lazima ukubali kuishi maisha ya kujikana.
Hapa ndipo utakutana na Roho Mtakatifu. As long as uko mwilini, Roho Mtakatifu ni roho. Haleluya. Ni mpaka ukubali kufa, uyafishe mambo ya mwilini, unaingia kwenye kiwango cha pili. Kinachonisukuma kuomba sio mahitaji yangu tena, neno la Mungu linasemaje? Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa na taa, kinara cha taa, lakini kulikuwa na meza ya mikate ya uonyesho. Manake nini? Ndipo sasa sio tu na huombi tu Baba nipe hiki, unatafuta neno la Bwana. Mungu alisemaje? Bwana asifiwe. Mungu anasema nini kwenye neno lake? Maombi yako yanaanza kuchukua lugha ya kiungu. Tulijifunza wakati tunajifunza habari za maombi ya kwamba iko lugha ya kuomba ambayo Mungu anaisikia, ambayo Mungu anaisikia. Roho Mtakatifu anachukua nafasi unapokubali kutoka kwenye hema ya kukutania, unapokubali kuyatafuta mapenzi ya Mungu kwenye shida ulio nayo, unapokubali kumtafuta Mungu na sio kutafuta vitu tena, ya kwamba mazingira hayakusukumi kuomba. Haleluya! Neno la Mungu linasemaje? Ya kwamba ni Mungu ninayekuhitaji, sio hiki, sio hiki. Bwana sifiwe. Mahala ambapo Mungu anaanza kugeuza mtizamo wako. Wakati Mungu anamwambia Ibrahimu, toka katika nchi ya baba yako. Haleluya. Alikuwa anamwambia badilisha namna unavyofikiri, badilisha mtizamo wako. Bwana sifiwe. Kuna namna mpya ya kuyatazama mambo, kuna namna mpya ya kuenenda. Haleluya. Kiwango cha pili, kiwango cha kumtafuta Mungu kitakachokuhitaji kujidhabihu. Haleluya. Bila kujidhabihu hauwezi kuingia kwenye hatima yako. Utaishi maisha ya kawaida ambayo kila mtu anaishi. Haleluya. Na mwisho wa siku utamaliza siku zako kama nilivyotoa mfano wa Suleiman. Anapofika mwisho wa maisha yake anasema hivi ni nini maana ya kuishi? Wako watu hawaoni maana na sababu ya kuishi kwao. Haleluya. Wako tayari kwa kila kitu. Ikija chanjo ya corona sawa, madam wametangaza tuchanjwe, wacha tuchanjwe, tutasemaje? They don't care. Bwana Yesu asifiwe. Wako tayari kwa lolote kwa sababu maisha yao hayana thamani. Ni kama watu waliochoka kuishi. Mpendwa, Mungu akukupa maisha ufike mahala usione thamani ya kuishi. Mungu akukupa maisha ufanyike jalala la adui. Yako maisha ambayo watu wa Mungu wanatakiwa kuishi wanapoipata hatima yao. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kukubali kutoka kwenye blanketi. Unaitafuta hatima yako. Hautaki kuishi maisha ya mtu aliyeshindwa. Hautaki kuishi maisha ya mradi unaishi. Mpendwa, kwa Mungu hakuna kuwahi wala kuchelewa. Haijalishi ni wapi, mahala ulipo Mungu anaanza na wewe, na unaweza ukaliishi kusudi la Mungu kutokea mahala ulipo. Kwake hakuna kuwahi, kwake hakuna kuchelewa. Wakati umepata ufahamu na umeamua, Mungu anaanza na wewe kuanzia hapo. Mungu alianza safari yake na Ibrahim akiwa na miaka 75. Haleluya. Na leo ni baba wa imani, na leo ni baba wa mataifa. Mpendwa, haijalishi wapi ulipo, haijalishi umepoteza miaka mingapi, haijalishi mambo gani yametokea, waweza kuanza kuishi maisha yenye maana kuanzia mahali ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Na utakapofikia hiyo hatua, umechoshwa na maisha ya kushindwa, umechoshwa na umaskini, maana sio fungu lako. Umechoshwa kuishi maisha ya mtu aliyekata tamaa, ya kwamba nahitaji kuingia kwenye maisha ambayo Mungu amenikusudia. Uko tayari kulipa gharama.
Inatafutwa, haipatikani peupe. Na ili kuitafuta lazima kuna gharama. Bwana Yesu asifiwe. Lazima utoke kwenye kiwango cha kuomba. Sasa siombi tena. Baba, nataka unifundishe. Baba, nataka kujua. Huwa natolea mfano ni sawa na kijana ambaye amekuwa, sio katoto kadogo kanakoomba mikate. Kijana aliyekuwa atataka kujua namna gani baba yake anafanya, ni kazi gani anafanya, anafanya nini ili aingize pesa. Kijana amekuwa anataka kujifunza, atataka kujua ofisini kwako. Ikiwa panamruhusu kwenda, utashangaa anatafuta kwenda na wewe. Anataka kujua. Mtoto kirudi jioni atasema naomba hela. Kijana atataka kujua, na ndio maana atakapojua atajua mama au baba hana hela sasa, wala haombi. Kwa sababu gani? Amekuwa mwana. Haleluya. Na unapofika hiki kiwango cha kumtafuta Mungu, anachokifanya Roho Mtakatifu anaachilia kiu ndani yako. Ni kiwango kitakachokupa ushirika wa ndani na Mungu, ukitafuta kumjua, ukitafuta kuzijua njia zake. Na anapoachilia kiu ndani yako, inakuingiza kwenye kiwango cha tatu. Bisheni nanyi mtafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hiki ni kiwango ambacho Mungu ataanza kuyafunua mapenzi yake na siri zake, sio kwa ajili yako tu, bali kwa ajili ya mpango yake, kwa ajili ya makusudi yake, kwa ajili ya watu wengine. Ni nini? Anakufungulia uingie ndani. Haleluya. Nani anakuongoza? Roho Mtakatifu kutokea hapa ataachilia kiu ndani. Na utakapofika hapa, matamanio ya kimwili yataondoka. Yataondoka kwa sababu umekuwa mtu wa rohoni. Unaomba bila kujali unacho au hauna. Kiu yako ni Mungu na sio vitu. Matamanio yako ni kumjua huyu Mungu wako. Kiu yako ni kutaka kutembea kwenye njia za Mungu. Whether amekubariki au hajakubariki, unataka kumfurahia Mungu. Whether amekuponya au hajakuponya, kwako ni Mungu mponyaji. Aidha amekubariki au hajakubariki, kwako ni Mungu anayebariki. Kiu inayoachiliwa ndani ya kwamba hapa hapajanitosha, anamwambia Yeremia, niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba yako zaidi, Mungu anasema yako mambo mengi ambayo wewe huyajui. Ziko siri nyingi ambazo wewe huzijui. Watu wanaobisha, Bwana Yesu asifiwe, wanaotafuta kufanya mambo makubwa katika ulimwengu huu, Roho Mtakatifu anapoachilia ile kiu, hautosheki na mahali ulipo. Hata kama amekupa huo mtaji, Bwana asifiwe, bado anasema ni wewe ninayetaka kukujua. Hata kama amekupa ndoa, mpendwa, unasema no, there is more, there is more. Kuna zaidi ninachohitaji, mahala nilipo sijatosha. Kama Daudi anavyosema, nafsi yangu ya kutamani, nafsi yangu ya kuonea shauku, kama ayara atamanivyo maji ya mto. Ya kwamba hakuna chochote kinaweza kukutosheleza, si pesa, si baraka, si mume, si watoto, bali unasema ni wewe. Kuna mahala waweza kunipeleka, kuna mahala unaweza kunifikisha, ninakuhitaji wewe zaidi na zaidi. Roho Mtakatifu anapoiachilia hiyo kiu, maombi yako yanabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Anabadilisha lugha yako ya kuomba. Hautaomba tena kwa kuongozwa na akili zako. Hautaomba tena kwa kuongozwa na mazingira. Hautaomba tena kufuatana na kawaida ya kwamba ukiwa na shida hii huwa wanaomba.
Hivi mpendwa, iko namna mpya ya kuomba ambayo unapoingia kwenye hivi viwango Roho Mtakatifu anaviachilia kwako. Hautaomba ukiwa kwenye ulimwengu huu, atakuchukua akupeleke kwenye ulimwengu wa roho. Utaanza kuomba kutokea huko. Kile ambacho Mungu anacho ndani ya moyo wake ndicho utakachokiomba. Haleluya! Oh, si useme natamani kufika hapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kiwango kinachokuingiza kwenye urafiki na Mungu. Mungu anaanza kukushirikisha siri zake. Anasema siwaiti tena ninyi watumwa, bali nimewafanya kuwa marafiki zangu. Kwa nini? Rafiki hamfichi rafiki yake kitu. Anasema ya kwamba yote nitakayoyaona kwa Baba nitayaleta kwenu, kwa sababu ninyi si watumwa tena, mmefanyika rafiki zangu. Kiwango ambacho Mungu ataanza kukufunulia siri, mahala ambapo Mungu ataanza kukupa hazina za gizani. Anasema kwenye Isaya 45 mstari wa 3 anasema nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa. It's not about things. Sio habari ya vitu tena, sio habari ya fedha tena mpendwa, ziko hazina, ziko siri. Bwana asifiwe. Kiwango cha tatu, Mungu hafunui siri zake kwa kila mtu. Haleluya, haleluya. Hafunui mipango yake kwa kila mtu. Anaanza kukuonyesha anachokifanya. Haleluya. Anaanza kukushirikisha anachokipanga. Anamwambia Ibrahimu, je, tumfiche Ibrahimu rafiki yetu? Hapana. Unajua nimepanga kwenda kuteketeza Sodoma na Gomora. Anamshirikisha sio kwa habari ya Ibrahimu, anamshirikisha mpango alio nao juu ya Sodoma na Gomora. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na Ibrahimu anaingia kutenda kazi pamoja na Mungu, kiwango kinachokufanya mtende kazi pamoja. Kiwango cha tatu. Umetoka kiwango cha pili. Bwana Yesu asifiwe. Unapotafuta kuzijua njia za Mungu na Mungu akauona moyo wako, haleluya, anakuingiza chumbani, mahali pasiri. Anakuambia mwanangu, omba kwa ajili ya mtumishi wa Mungu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Mwanangu, kuna jambo hili litatokea, omba kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe. Sio habari za Mungu nipe pesa, ulishaga sahau maombi ya namna hii. Mungu ni nini unachowaza? Mungu ni nini unachosema? Mungu ni nini utakachonifanya? Juu ya hii Mungu unasema nini? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Unaingia kwenye uhusiano wa ndani na Mungu, intimacy relationship. Intimacy relationship. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa mtenda kazi pamoja na Mungu. Atakapoanza kukushirikisha mipango aliyonayo, atakapoanza kukujulisha mambo yajayo, haleluya, atakapoanza kutafuta kutenda kazi pamoja nawe. Kiwango cha tatu, mahali ambapo hautaomba tena ukiwa umezungukwa na shida nyingi ulizo nazo. Kimwili waweza kuwa nazo, lakini hazibadilishi maombi yako. Bwana Yesu asifiwe. Changamoto ulizo nazo hazibadilishi namna yako ya kuomba. Kwa nini? Unapoingia kwenye maombi, unatolewa kwenye ulimwengu huu, unapelekwa kwenye ulimwengu wa roho, mahala ambapo unapokea kutoka kwa Mungu ni nini ambacho Mungu anataka kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa namna hii Mungu anakuposition kwenye hatima yako. Haleluya. Haleluya. Ilikuwa ni kiu yangu kila siku, yalikuwa ni maombi yangu kila siku. Namwambia Roho Mtakatifu, sitaki kuomba kwa kawaida. Nimeomba ombi hili kwa miaka. Haleluya.
Kusimama tunapokwenda kuiomba neema hii. Bwana Yesu asifiwe. Natamani ufike mahala ambapo nilifika. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba nakitafuta kiwango cha tatu. Nataka Roho Mtakatifu aniingize patakatifu pa patakatifu, mahala ambapo nitasahau nafsi yangu, mahala ambapo nitasahau changamoto zangu, mahala ambapo sitakumbuka ndoa yangu ina shida, mahala ambapo sitakumbuka hakuna unga, mahala ambapo sitakumbuka mazingira yanayonizunguka, mahala ambapo nitataka kunena na Baba, mahala ambapo atanena nami mambo magumu, mahala ambapo atasema nami mambo ya ajabu. Na ndiyo maana Paulo akasema, sijui kama nalikuwa katika mwili au vipi, ninachojua nilichukuliwa mpaka mbingu ya tatu, nikapewa mambo yasiyoneneka, nikapewa siri zisizojulikana, nikaonyeshwa mambo ya ajabu ambayo akili haiwezi kuyajua na kuyatambua. Pendwa, tamani kiwango hiko jioni ya leo. Umeomba sana hivi viwango, umepata nini? Kila siku ni muhitaji. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu anataka tutoke hapo. He is building prayer warriors, watu waombaji wanaoweza kusimama na mission yake, watu ambao hawataangalia maisha yao, watu ambao hawataangalia wanacho au hawana, watu watakaotafuta kuangalia kusudi la Mungu, watu watakaotafuta kujua mpango wa Mungu, watu watakaotafuta kujua moyo wa Mungu na kutembea na kilichoko ndani yake, watu walio tayari kujikana, watu walio tayari kuyaacha mapenzi yao, watu walio tayari kufisha nafsi zao, watu ambao Roho Mtakatifu anawatafuta awaingize kwenye hatima zao, waishi maisha ya maana. Mtumishi wa Mungu, naomba nikualike hapa unapotuongoza kwenye maombi hayo, na kuambia mimi nilikuwa hapo, yalikuwa ni maombi yangu mchana na usiku. Namwambia Roho Mtakatifu, kuna viwango, kuna viwango. Bwana sifiwe. Kuna viwango, kuna viwango bado sijavifikia. Kuna hatima iliyo mbele yangu. Bwana sifiwe. Haleluya. Kuna hatua bado sijaingia, sio ya mimi tu, bali ni ajenda ya ufalme katika majira haya, katika saa hii ambapo adui anafanya kwa kasi. Ni nini naweza kufanya? Haleluya. Ni kwa namna gani nitembee ya kwamba kuzimu kupungue na watu waende mbinguni? Mpaka ufike hapo mpendwa, sio kwa ajili yako tu, bali kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Na neno la Mungu linasema, ni nani aliyejitabisha kwa ajili ya ufalme, Bwana akamwacha? Ni nani aliyewahi kuacha vyote, Mungu akamwacha? Mpendwa, kuna wakati hautahitaji kuombea mahitaji yako, kwa sababu unautumikia ufalme, ufalme utakutumikia. Kwa sababu umewekeza kwa ufalme, ufalme utakomandi mambo ya kufuate. Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na haya mengine mtazidishiwa.
Haleluya. Tunakwenda kumwambia Mungu jambo. Tunakwenda kuomba. Lakini maombi haya yanataka mtu ambaye amechoka. Yanataka mtu ambaye anaona sasa mwendo huu basi. Yanataka mtu ambaye yuko determined ya kwamba mahali hapa imetosha. Mtu ambaye anaona ya kwamba hawezi kutoka hapo bila intervention ya Mungu. Ya kwamba Mungu usiponisaidia basi tena. Mtu ambaye yuko tayari kufanya lolote ili kuweza kufika mahali ambapo Mungu anataka afike. Haleluya. Kwa sababu mtu huyo hatataka kusikiliza mwili unamwambia nini. Hatataka kusikiliza ratiba ikoje kanisani kwake, ya kwamba sio muda wa maombi, ya kwamba hutakiwi kufanya hivi. Yeye atamsikiliza Roho Mtakatifu anamwambia nini. Akisema asilale, hatalala. Akisema leo asitoke, hatatoka. Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye ameamua kuishi nje ya boksi linalozuia maisha yake, ya kwamba hata kama ifikie hatua nikutane na kifo, basi ni huko huko. Hatua walioichukua wakoma, ya kwamba sasa tukibaki hapa tutakufa, tukienda tunaweza kufa vile vile, lakini ni afadhali tuchukue hatua na tukafie mbele kwa mbele kuliko kubaki hapa na kufa kibudu. Haleluya. Bwana asifiwe. Mtu aliyeamua kushikamana na Mungu na kwamba mpaka kieleweke, ya kwamba Bwana usiponiachia, Bwana usiponitoa hapa, sikuachii. Hatua aliyoamua Yakobo, ya kwamba Bwana sikuachi mpaka asubuhi imefika, amegoma kumwachia. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu aliyechoshwa na hali yake, mtu aliyeamua ya kwamba sasa nimejua ya kwamba msaada wangu uko katika Bwana. Sasa nimetambua hakuna mjomba, hakuna baba, hakuna refali, hakuna mtu wa kutegemea atanishika mkono na kunitoa hapa isipokuwa Mungu. Kama bado tumaini lako liko kwa mjomba, kama bado tumaini lako liko kwa baba mdogo, kama bado tumaini lako liko kwa dada, bado hujafika kiwango cha kufika kung'ang'ana na Mungu hata ukatoka na kuipokea hatima yako. Lakini naamini jioni ya leo naongea na watu ambao wako tayari kubisha na kufunguliwa. Wako tayari kutoka mahali walipo kwenda hatua nyingine. Watu walio tayari kulipa gharama kuingia mahali pengine. Wapo watu ambao hawataangalia gharama wanayoitoa, lakini wanaangalia nini wanataka kupata. Ya kwamba mradi nifikie kwenye hatima ambayo Mungu ameikusudia. Watu walio tayari kubadilishiwa viwango vya maombi. Watu waliochoka kuomba kwa namna ya kawaida. Watu waliochoka kufuata ratiba zile zile zinazotangazwa, ya kwamba kama hakuna hiyo ratiba unaweza ukalala hata bila kuomba, kwa sababu mchungaji wako hayupo, hakuna anayekuona, hakuna mzee wa kanisa anayekutazama. Unaweza ukalala hata usiku mzima bila kuomba. Lakini unaomba kwa bidii kukiwa kanisani na mchungaji anakutazama na wazee wa kanisa wapo, bidii yako inakuwa kubwa. Mtu wa namna hiyo hawezi kuvifikia hivi viwango. Tazama, tunatafuta kuingia mahali patakatifu pa patakatifu, ambapo katika Agano la Kale aliingia kuhani mkuu peke yake, na kwamba kwake hata kuingia patakatifu pa patakatifu ilikuwa ni kufa ama kupona. Ya kwamba anaingia kule, wakiona hatoki wanamvuta kwa kamba, kwa sababu hakuna anayeruhusiwa kuingia patakatifu. Ya kwamba yuko tayari kuteketea, lakini aweze kufanya lile kusudi la Mungu. Inua mikono yako jioni ya leo, tumwambie Bwana jambo juu ya maisha yetu. Sema: Baba, katika jina la Yesu, jioni ya leo ninakuja kwako kwa sababu unanijua, kwa sababu unanijua, kwa sababu maisha yangu unayajua, kwa sababu maisha yangu unayajua.
Baba, katika jina la Yesu, jioni ya leo ninakuja kwa sababu
Ninaomba rehema zako ziwe juu yangu, ziwe juu yangu. Ninaomba damu ya Yesu inioshe na kunitakasa, inisafishe na kunistahilisha, inisafishe na kunistahilisha. Neema yako Kristo uliyoiachilia pale Calvary ikanisaidie na kuniinua jioni ya leo, jioni ya leo. Bwana ninaomba, Bwana ninatangaza, mbingu na isikie, nchi na isikie ya kwamba ninatoka katika kiwango cha kwanza, ninatoka katika kiwango cha kwanza, ninatoka katika kiwango cha kuomba na kupewa, ninatoka katika maombi ya mwilini, ninatoka kwenye maombi ya watoto, ninatoka kwenye mahitaji ya kitoto. Jioni ya leo, jioni ya leo, ninahama, ninahamishwa kutoka kiwango hiki kwenda kiwango cha pili, kwenda kiwango cha pili, kwenda kiwango cha pili. E Bwana, ninaiomba neema ya kukutafuta maadamu Patikana. Nipe nguvu ya kukutafuta ili nikupate. Nipe nguvu ya kuja mahali ulipo. Nipe nguvu ya kuingia patakatifu pako kwa damu ya Yesu Kristo. Hebu omba nguvu ya kuingia mahali Bwana aliko, maana kinyonge hakitaingia, wale wadhaifu na walegevu hawataingia. Ni watu waliokubali kujikana, watu waliokubali kuyatoa maisha yao. Mwambie Baba, nisaidie, nipe nguvu ya imani, nipe msuli wa imani, nipe nguvu kwenye kuomba, nipe bidii kwenye kukutafuta, nipe bidii kwenye kuliishi neno lako, nipe bidii kwenye kulisoma neno lako, nipe bidii kwenye kujifunza Bwana, nipe bidii katika kukutafuta kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Kila udhaifu, kila ulegevu ninauvua kwa jina la Yesu, ninauvua kwa damu ya Yesu, ninakataa kwa jina la Yesu. Kila udhaifu katika kukutafuta, kila udhaifu katika kukufuata, ninaukataa kwa jina la Yesu. Ninakataa kila asili inayonirudisha nyuma, ninakataa kila asili inayonirudisha nyuma, ninakataa kila vikwazo vya ulimwengu vinavyonirudisha nyuma. Hebu kataa na kujivua, hebu kataa na kujivua chochote kinachokurudisha nyuma, chochote kinachokurudisha nyuma, yawe ni maisha, iwe ni changamoto, iwe ni hali, iwe ni familia, kataa kurudi nyuma, maana Bwana anakutafuta na anakutafuta wewe na anakutazama kama mshindi. Kataa kurudisha nyuma kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Mwite Roho Mtakatifu, mwambie nisaidie, mwambie nitie nguvu, mwambie nishike kwa mkono wako, mwambie nishike kwa mkono wako Bwana, mwambie Baba nivushe, nibebe mabegani pako, tembea nami e Bwana. Wewe ndiye kiongozi wangu, wewe ndiye kiongozi wa safari yangu, wewe ndiye kiongozi wa maisha yangu. Rasaile botele kosite yanda labole kosaya yakote pokosi lebote rende kote labosaya rikote pokode kosaya. Mwambie Roho Mtakatifu, mwambie yeye ndiye kiongozi, mwambie yeye ndiye anayeweza kukuvusha, mwambie yeye ndiye anayeweza kukusaidia, yeye ndiye anayekuongoza katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Mwambie ee Bwana Yesu, nimejifunza jioni ya leo, nimetambua ya kuwa kipo kiwango kinachoweza kuniingiza patakatifu pa patakatifu. Umenifanya ukuhani wa kifalme, umenifanya ukuhani wa kifalme, na kwa damu ya mwana-kondoo Yesu ninaweza kupaingia patakatifu pa patakatifu, ninaweza kupaingia patakatifu pa patakatifu. Jioni ya leo, jioni ya leo ninaiomba neema, ninaiomba neema inihamishe tena kutoka kiwango cha pili, kutoka kiwango cha pili na kuniingiza katika kiwango cha kubisha na kufunguliwa. Nyakati zote e Bwana, ninapobisha malangoni pako, ninaomba unifungulie, ninaomba unifungulie kwa damu ya Yesu Kristo. Nipe lugha inayoeleweka kwako, nipe lugha inayoeleweka kwako, nifanye kuwa mtendaji pamoja na wewe, nifanye kuwa mtendakazi shambani mwako, nifanye kuwa mtendakazi pamoja na wewe. Nisaidie e Bwana, niwezeshe Mungu wa neema kuyajua yaliyo mapenzi yako na kuyatenda na kuyaishi. Sema e Bwana Yesu, wewe ulitangaza ya kwamba hutaniita tena mtumwa, bali mimi ni rafiki. Umenifanya kuwa rafiki, umeanzisha mwenyewe ushirika wa kirafiki nami. Ni nani aliye rafiki awezaye kumficha rafiki yake? Kama umetangaza ya kwamba yote uliyoyasikia kwa Baba umetuarifu, Baba, ninaomba kuyajua yaliyo mapenzi timilifu ya Mungu. Baba, Changamoto zangu zinyamaze, maisha yangu yanyamaze, uzoefu wangu unyamaze. Kwa jina la Yesu ninakataa kuomba kwa kutokana na shida zangu, kutokana na changamoto zangu, maana Bwana unazijua, mahitaji yangu unayajua. Tangu sasa, Roho Mtakatifu niongoze katika kuomba kwangu. Hebu omba kwa maneno yako, mwambie Roho Mtakatifu, ninaomba uniongoze, ongoza kuomba kwangu, ongoza kuomba kwangu, maana hata mahitaji yangu siyajui kama unavyoyajua wewe. Wewe ndiye unayejua nini ninakihitaji zaidi, jambo gani lifanyike kwanza na lipi lifuate. Jioni ya leo, ongoza kuomba kwangu, ongoza kuomba kwangu, nipeleke maombi ya masafa, nipe maombi ya masafa walioyatamani wanafunzi wa Kristo, hata wakakwambia Yesu ya kwamba tufundishe nasi kusali, nawe ukawafundisha, nawe ukawafundisha kwa sala ya Bwana. Jioni ya leo, jioni ya leo, sala uliyoifundisha, maombi uliyoyafundisha kwa wanafunzi wako, yakawe ni maombi yangu jioni ya leo, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Tangu sasa, e Bwana, omba ndani yangu. Hebu mwalike Roho Mtakatifu aongoze maisha yako, aongoze kuomba kwako, aongoze kunena kwako, ukawe ni mtu wa ibada nyakati zote. Kila unachokizungumza, kila unachokifanya kikawe ni ibada inayokubalika mbele za Bwana. Muombe tu Roho Mtakatifu, mwambie Roho Mtakatifu nisaidie, maana nimejua hakika ya kwamba kiwango hiki ndicho kitakacholeta intimacy relationship na wewe. Mwambie kitanipa ushirika wa ndani, kitanipa ushirika wa ndani, nami ninautamani ushirika huu, maana kupitia ushirika huu utanifikisha kwenye hatima yangu, utanifikisha kwenye hatima uliyoikusudia, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, ninajiachilia kwako jioni ya leo, ninayakabidhi maisha yangu kwako, ninakabidhi maisha yangu kwako, ninayakabidhi maombi yangu kwako, ukapate kuniongoza na kunisaidia katika jina la Yesu. Amen. Hebu mwambie maneno mazuri Roho Mtakatifu. Mwambie asante kwa kimya kimya. Mwambie tu kama lipo jambo ambalo umepokea, kama kuna namna mpya umeipokea. Hebu mwambie jambo moja muhimu, mwambie mambo mawili muhimu, mwambie mambo matatu muhimu ya kwamba Roho Mtakatifu, namna hii itanisaidia katika 1, 2, 3, itanisaidia katika kazi yangu, itanisaidia katika biashara yangu, itanisaidia katika ndoa yangu. Maombi ambayo wewe mwenyewe unayaongoza, maombi ambayo wewe mwenyewe unaomba ndani yangu, yatanivusha na kunitoa mahali nilipo, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Mwambie asante kwa maneno yako. Hebu mshukuru Roho Mtakatifu. Mwambie ninakushukuru. Mwambie asante kwa pendo lako, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amen. Amen. Unaweza kumshangilia. Unaweza ukamshangilia Roho Mtakatifu. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Hebu unaweza ukaketi kwa dakika chache, kwa sababu tumemaliza ratiba ya mwezi huu na Bwana ametupeleka kujua viwango vitatu vya maombi. Viwango vitatu vya maombi kutoka katika kitabu hicho cha Luka. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba kuna kuomba na kupewa, kuna kutafuta na kuona, lakini kuna kubisha na kufunguliwa. Na hivi viwango hakuna anayeanza na kubisha na kufunguliwa kabla ya kuanzia kiwango cha kwanza. Kuna watu wanaishi kiwango cha kwanza kwa miaka yote ya maisha yake mpaka anaondoka duniani. Ameokoka akiwa na miaka 10, 12, 18 mpaka anakufa na miaka 60 akiwa kiwango cha kwanza. Bwana asifiwe. Na kuna mtu anaokoka katika miezi mitatu ya wokovu wake, anatembea katika viwango Katika kiwango cha tatu. Anaanza na cha kwanza, anaingia kiwango cha pili, anakwenda kiwango cha tatu. Na ndiyo maana umri katika maisha haukupi garantii ya kiwango ulicho nacho cha kiroho, kwa sababu unaweza ukabakiza maneno mengi, lakini ndani ni mtoto mdogo. Ukiwa wewe mbele za Mungu, maombi yako ni ya mtoto mdogo. Haleluya. Ninaamini Bwana ametuhamisha. Ninaamini kuna level tumepelekwa. Na Mungu atusaidie kudumu katika viwango hivyo. Mungu atusaidie kuvuka katika viwango hivyo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu na atusaidie sana. Tunawashukuru David pamoja na Joshua kutoka Promover TV kwa kushiriki pamoja nasi katika mwezi mzima huu. Bwana awabariki sana na timu nzima ya Promover. Na tunakwenda kuanza mwezi mwingine. Naomba nikurudishe hapa mbele katibu, kwa ajili ya kutupa namna ambavyo tutakwenda tena kwa mwezi ujao, kwa sababu ni mambo ambayo Bwana ametupa namna ya kwenda katika mwezi wa 10 na kile ambacho Mungu amekikusudia, japo kwa kifupi tuweze kujua, maana tunaanza kesho tu. Kikubariki na ukaweza kujiungamanisha na mambo haya, utaanza kuona ushindi na kutembea kwa ushindi tangu siku ya kwanza ya mwezi huu tunaoanza. Karibu mtumishi wa Mungu.
Haleluya. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi. Shangilie Bwana kwa makofi. Sema ni wakati wangu wa kuingia kwenye hatima yangu. Ni majira ya kuiendea hatima yangu, kwa sababu yuko anayenisaidia katika jina la Yesu. Haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa mambo makubwa ya ajabu ambayo ameyatenda na ambayo amekusudia kuyatenda katikati yetu. Tunambariki kwa miezi yote 9 tangu Januari, ikiwa ni mwaka wetu wa kupokea ushindi. Haleluya. Na Mungu alikuwa akitupeleka hatua kwa hatua, hatua kwa hatua, akitutoa hatua moja kutupeleka hatua nyingine tangu Januari. Lakini anachotafuta ni nini? Tuingie kuishi maisha ya ushindi. Bwana asifiwe. Na kwetu tumepata ufahamu maisha ya ushindi ni maisha gani? Sio kuwa na pesa, sio kuwa na magari. Maisha ya ushindi ni kuishi sawasawa na kusudi la Mungu. Hayo ndiyo maisha ya ushindi. Natoa mfano wa Suleiman, kila siku alikuwa na kila kitu. Alikuwa tajiri kuliko wafalme wote, hakuna mfalme amewahi kuvunja rekodi yake. Lakini ilipofika mwisho wa maisha yake, haoni kama aliwahi kuishi. Anasema mambo yote ni ubatili. Hivi maisha ni nini maana yake? Haleluya. Sema sitakuwa hivyo kwa jina la Yesu. Nitakuwa na mwisho mwema nikiliishi kusudi la Mungu na kwenda kupokea taji. Na Mungu akiwa kwenye mpango huo, tumetoka kujenga madhabahu za maombi, na kwa kupitia madhabahu hizi za maombi, mwezi ujao ni mwezi wetu wa kuketishwa kwenye hatima zetu. Shangilia Bwana kwa makofi. Haleluya. Mungu hatafuti kukupa gari. Mungu anatafuta kukuketisha kwenye hatima yako. Ukikaa kwenye hatima yako hautatafuta gari, gari litakutafuta wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kitabu cha Yeremia sura ya 3 ndio mstari tutasimama nao kwa mwezi mzima. Yeremia 3 mstari wa 19. Neno la Mungu linasema, lakini mimi nalisema, nitawezaje kukuweka pamoja na watoto na kukupa nchi ipendezayo, urithi ulio mwema wa mataifa? Haleluya. Najua mawazo ninayowawazia ninyi. Anawaza hapa kwa sauti, kwa kuyazungumza, ya kwamba Mungu anasema nalisema moyoni mwangu, naliwaza ndani ya moyo wangu.
Si ndio? Ya kwamba nitawezaje kukuweka pamoja na watoto, maana watoto ndio warithi. Si ndio?
Amina.
Nitawezaje kukuweka pamoja na watoto na kukupa nini? Nchi ipendezayo, na kukupa hatima na kukuingiza kwenye kusudi. Anasema hivi, na kukuweka pamoja na watoto na kukupa nchi ipendezayo, urithi ulio mwema wa mataifa. Mungu anawaza hapo. Halafu tena anatupa cha kufanya, akasema hivi, nami nikasema mtaniita baba yangu. Bwana Yesu asifiwe, wala hamtageuka na kuniacha. Haleluya, haleluya. Mwezi wa 10 tunautangaza ni mwezi wa kuketishwa kwenye hatima zetu. Iwe ni shetani aliziba, haleluya. Tunatangaza ya kwamba aanze kujiandaa, haleluya. Maana hata mfungwa, Bwana asifiwe, hata mtu aliye hodari anaweza kupokonywa nini?
Mateka.
Haleluya, tunakwenda kupokonya kila ulio urithi wetu. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi. Mpendwa, itakwenda kutimia. Hili neno halitamrudia Bwana bure. Na mambo manne ambayo Bwana alitupa ambayo tutakwenda kushughulika nayo kwa mwezi huu kuanzia kesho. Hili jambo linaanza kutendeka kuanzia saa 7, Saa 6:01.
Saa 6:01.
Hii ajenda tumeshajenga madhabahu. Kwa sababu hii madhabahu ya maombi tuliyoijenga ndio ambayo Mungu atakwenda kuitumia. Manake tutakuwa juu ya hiyo madhabahu tukimuita Jehova, tukimtafuta Bwana, tukizitafuta njia zake, tutakuwa tukibisha na atatufungulia. Na maeneo manne ambayo tutashughulika nayo, haleluya. Sema yajayo yanafurahisha.
Yajayo yanafurahisha.
Haleluya. Jambo la kwanza, Mungu atakuwa akituweka na kutuketisha kwenye hatima ya uchumi wetu.
Amen.
Hii ajenda inaanza saa 6:01.
Amina.
Haleluya. Kwa hiyo tutashughulika nayo kwa siku 21. Kumbuka tuna semina, mtumishi wa Mungu Katekela, haleluya, atakuja kumalizia hii ajenda
Amen.
ya watu kuketishwa kwenye nini?
Kwenye uchumi.
Kwenye hatima zao. Kwa hiyo tutakuwa tukishughulika na uchumi. Ajenda ya pili, hatima zetu za kiroho. Hapa kuna huduma na mambo yote. Bwana sifiwe.
Amen.
Ikiwa haujui ni nini Bwana alikuitia, tutakuwa hapa na tutamuuliza. Bwana sifiwe. Na jambo la tatu, tutakuwa tukishughulika na hatima.
Za kiafya.
Adui ameshambulia hatima za watu wa Mungu kiafya. Na ajenda yetu ya nne, familia,
Ndoa na mahusiano.
ndoa na
Mahusiano.
Yeremia 3:19. Bwana Yesu asifiwe. Tukumbuke tumejenga madhabahu zetu za maombi na tutatembea na ile kawaida ambayo tumetembea nayo kwa mwezi huu ambayo Mungu ametupa. Haleluya. Nataka kubadilisha maisha ya watoto wangu. Nataka kubadilisha familia yangu. Nataka kuacha legacy. Nitakapoaga niende kwa Baba, kuna record itakuwa imeandikwa kwa ajili yangu. Haleluya. Sio maisha ya kulala. Kwa hiyo tuna hayo majira, adui amepigwa bao la ajabu sana. Haleluya. Hakuna ambapo atapitisha. Tunapoteka malango ya majira, maana yake tumekomesha utendaji wake katika majira hayo na tunaruhusu mapenzi ya Baba. Hapa hatulali usiku na mchana.
Wako walinzi wa kila lango. Haleluya. Kila majira yakifika, Baba, ninayateka majira haya kwa damu ya Yesu. Ninasimamisha shauri lako, ninafunga kila mpango wa adui. Watakapotaka kufanya uharibifu, hakuna mahala watapita, katika jina la Yesu. Ninasimamisha sheria ya Bwana, ninasimamisha neno la Bwana. Lango hili litapitisha mema, lango hili litapitisha uzima. Haleluya! Kwa nini tusiishi maisha ya salama? Tunayo madhabahu ya maombi, nawaambia kwa wale ambao hawajatembea nasi, lakini ndio mwongozo tulio nao. Tumechagua kuishi maisha ya maombi kwa sababu tunataka kuishi. Bwana asifiwe. Tunatafuta tuishi. Haleluya. Kuishi sio kula na kunywa. Kuishi ni kuhakikisha tunatembea na ajenda ya Mungu.
Kwa wale wanaotufuatilia na kufuatilia vipindi hivi na ratiba hizi kutoka mbali, na wewe ambaye ni changamoto kufika kila siku, niombe tu, hata unaweza ukatuma message kwetu alafu tukakuunganisha kwenye group kwa namba 0767 44 23 54. Kituma tu message, naomba kuungwa kwenye group, tunaweza kukuunganisha 0767 44 23 54 au 0788 17 77 71, na utaweza kushiriki katika haya maombi ambayo tunaenda nayo katika majira ambayo katibu ameyatangaza. Na kwa majira haya wala haihitaji muda mrefu wa kuomba, lakini kila majira ni kuhakikisha umeyateka hayo majira na kuzuia kusudi la adui na kulisimamisha kusudi la Mungu. Jina la Yesu Kristo, ninakushukuru Mungu wa uweza. Ninakushukuru kwa sababu umejaa neema na rehema. Sante kwa sababu umeturehemu tena jioni ya leo. Sante Bwana kwa ajili ya mtumishi wako, mpakwa mafuta wako ambaye umempa kulisema neno lako kwa ajili yetu. Sante kwa ratiba zote ambazo tumekuwa nazo jioni ya leo. Mungu wa neema, Mungu wa uweza, ninawaweka mikononi mwako watu wako. Ninawaweka Bwana chini ya uvuli wa mbawa zako watu hawa. Bwana, ninaomba ulinzi wa kiungu ukawe juu yao. Walinde na kuwatangulia katika maisha yao. Wasimamie katika kila jambo wanalolifanya. Wanaotoka mahali hapa kuelekea majumbani kwao, Bwana ukawe pamoja nao. Bariki vyombo wanavyovitumia, bariki usafiri wowote watakaoutumia, hata walioko mbali, e Bwana, wabariki mahali waliko. Simama na maisha yao na familia zao na watoto wao na kazi zao. Mungu wa uweza, tunatamani kukuona ukihusika katika maisha yetu. Baba, ninakutukuza na kuliadhimisha jina lako kwa ajili ya mwezi wote wa 9 na mambo yote ambayo umeyatenda leo, ikiwa ni siku ya kuhitimisha mambo yote uliyoyatenda kwa mwezi Septemba. Sante kwa ajili ya baraka za Oktoba na mambo yote uliyoyaandaa kwa ajili yao. Baba, asiwepo wa kupitwa na baraka za Oktoba, asiwepo yeyote Bwana wa kubaki nyuma. Kilio chao, haja za mioyo yao Bwana, ukawasikie kila wanapokuita, ukawafungulie kila wanapobisha. Baba, wanapokutafuta ukaonekane katika maisha yao. Wape viwango vingine Mungu katika maisha yao. Wabadilishie majina e Bwana, wabadilishie njia zao, badilisha kila kilichofunga hatima zao. Wape majina mazuri, majina makubwa e Bwana. Wape kuwa watu wa kuheshimika na kutukuka kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Maana Bwana, wanapotazama wao, jina lako linatukuzwa na mataifa. Sante kwa ajili ya wababa, sante kwa ajili ya wamama, sante kwa ajili ya vijana e Bwana. Sante kwa ajili ya utukufu unaoachilia kwa ajili yao. Baba, tunaahidi kurudisha sifa na utukufu wote kitini pako, maana ni wewe peke yako unastahili. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na watu wa Mungu tuseme amina.
Promover TV, a home of testimonies.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania. Na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 300511118192773. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.